Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mahasin TV lakini sambamba na Khery Online TV. Leo tupo katika eneo la Uyole ya Kati na moja kwa moja hapa tupo na imamu wa msikiti huu ambao atautambulisha yeye, lakini pia atajitambulisha na yeye jina lake, kisha tuweze kuzungumza naye kwa baadhi ya maswali kuhusiana na harakati zetu katika maeneo haya. Kipindi chetu kinaitwa Tujuze Tukusikie, kipindi ambacho kimeasisiwa na Khery Online TV. Lengo kubwa ni kupata kufahamu mambo mengi kuhusiana na harakati za Uislamu katika jiji letu la Mbeya. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaomba ujitambulishe kwa majina yako, lakini pia ututambulishe eneo ambalo tuliopo, lakini pia utambulishe msikiti pia, jina la msikiti, na tuendelee na kipindi inshallah.
Naam, shukran sana. Kwa majina naitwa Zuberi Hamisi Ikungwe, ni imamu wa msikiti wa Uyole ya Kati hapa ambapo tupo, na jina la msikiti naita Masjid Abdallah bin Salam, Masjid Abdallah bin Salam. Na pia mimi ni shekhe wa kata ya Uyole katika eneo hili pia. Naam,
Naam, shukran sana mtazamaji, kama ulivyomsikia shekhe wetu Sheikh Zuber Ikungwe ambaye ndio imamu wa msikiti huu na lakini pia ni wanasema shekhe wa kata ya Uyole ya Kati, shekhe wa kata katika ili eneo la Uyole ya Kati. Shekhe, leo tumekutembeleeni katika mazingira haya. Lengo kubwa katika kipindi chetu cha leo Tujuze Tukusikie ni kwamba tunataka tufahamu harakati mbalimbali mnazoziendesha katika eneo lenu hili na faida kubwa zinazopatikana, lakini pia changamoto zinazopatikana, mafanikio. Basi leo tunaomba iwe ni sehemu yako uweze kuzungumza na Waislamu katika jiji la Mbeya, waweze kufahamu na ulimwengu mzima kwamba kitu gani kinaendelea katika maeneo haya inshallah. Karibu sana.
shukran sana. Alhamdulillah, nashukuru. Nashukuru sana ndugu yangu Kheri, na karibu sana katika eneo letu hili. Karibu sana Uyole, karibu sana hapa msikitini kwetu Masjid Abdallah bin Salam, Uyole ya Kati, Mbeya Jiji. Na naam, kwa mujibu wa maswali yako ambayo umeniuliza, alhamdulillah, katika maeneo yetu haya ya Uyole ya Kati kuna harakati nyingi ambazo zinaendelea. Miongoni mwa hizo harakati ambazo zinaendelea katika msikiti wetu ama katika maeneo yetu haya, kwanza msikiti wetu huu, nitoe historia kidogo kwa muda mfupi. Msikiti huu umejengwa 2002, mwaka 2002. Ni muda kidogo mpaka sasa takriban miaka nafikiri 23 kama sijakosea kwa haraka haraka. Ni msikiti ambao ulijengwa na taasisi ya The Nurain Islamic Foundation, na alhamdulillah tunawashukuru, Allah walipe kheri. Harakati ziliendelea tangia msikiti ulivyojengwa zikaendelea, lakini kipindi hicho harakati zilikuwa zinaendelea na kusuasua kidogo kutokana na hali ya Uislamu ya kipindi kile. Kipindi kile wenyeji wakikupa historia wanasema Waislamu walikuwa bado ni wachache katika maeneo haya, ndio maana hata harakati zilikuwa zinasuasua katika eneo hili la Uyole na Mbeya kwa ujumla. Lakini alhamdulillah Allah akajalia wakapita mashekhe mbalimbali, maimamu mbalimbali katika msikiti huu, wakafanya harakati kadri Allah alivyowajalia, lakini wakawa kupitia kutokana na changamoto ambazo walikuwa wanapitia nazo kutokana na Waislamu kuwa ni wachache, wakawa wengine wanaondoka. Kwa haraka haraka idadi ambayo ya maimamu waliopita hapa inawezekana ni 8 mpaka 9, na mimi sasa ambaye nipo sasa hivi ni imamu wa 10. Kwa hiyo wamepita wengi maimamu, lakini hasa harakati zilikuja kuanza vizuri mwaka 2018. Kabla ya hapo mwaka 2018 palifanyika harakati ya kujenga hii fensi 2014. Mwaka 2014 walifanikiwa kujenga hii fensi ya msikiti, lakini pia wakafanikiwa kujenga nyumba ya mwalimu. Baada ya hapo imamu aliyekuwepo akaondoka, Akaenda katika harakati zingine, msikiti wetu ukabaki hauna imamu, na kwa kuwa Waislamu walikuwa ni wachache kipindi hicho, msikiti ukarudi katika hali yake ile ile ya kudhoofika. Ulidhoofika nikimaanisha kwamba hata Ijumaa ilikuwa haipatikani. Ijumaa ikawa haipatikani. 2015 16 wakaamua sasa kumpigia yule imamu aliyekuwepo, bwana, hebu njoo tusaidie tena. Akaja, waliungana wazee wetu wawili, ambaye miongoni mwa wazee hao ni mzee wetu mzee Shaibu Kasese ambaye yupo mpaka hivi sasa, na bwana mwingine anaitwa Mustafa. Wakaungana wakamtafuta yule imamu tena, akarudi. Alivyorudi akaendeleza harakati alhamdulillah mpaka 2018 akaondoka tena. Alivyoondoka Ijumaa ikawa haipatikani tena. Tena sio Ijumaa tu, mpaka hizi swala za kawaida, swala tano hizi, unaweza ukaja hapo ukaswali peke yako, labda wapita njia akipita akaona kumbe kuna msikiti anaingia na swali hivyo. Hapakuwa na utaratibu ule kusema labda kama sasa unasema muda wa swala fulani na swali muda fulani, kwa sababu ilikuwa watu ni wachache, lakini pia kiongozi alivyoondoka ikawa hakuna usimamizi tena. Kwa hiyo palidorora kwa kiasi hicho. 2018 imamu alivyoondoka, yeye akasema kutokana na hali ya hapa ilivyo, nikiondoka hivi bila kutafuta mtu italeta shida sana, italeta shida sana. Akaamua sasa kumpigia shekhe mmoja anaitwa Shekhe Saidi Kingo, yupo Arusha. Bwana, nitafutie kijana ama imamu aje asimamie msikiti huku, mimi nimepata harakati zingine, maana alipata ajira ya kudumu serikalini, ndio akaamua sasa kuondoka. Ndipo 2018 mimi yule shekhe, kwa kuwa alikuwa ni shekhe wangu, akanitafuta, akanipigia simu, akaniambia bwana, kuna sehemu Mbeya unatakiwa ukasimamia harakati za dini. Alhamdulillah, nikaja mwaka 2018 mwezi wa 9. Mwezi wa 9, nakumbuka tarehe 2, sijasahau. Nikafika hapa, kakutana na viongozi ambao wa msikiti, mwenyekiti, lakini pia makamu wake, kuna katibu na makamu wake, mweka hazina na viongozi wengine na ambao walikuwepo. Wakanipa historia kidogo, bwana, msikiti wetu huu umejengwa kiasi mwaka 2002, harakati zimefanyika hizi na hizi, lakini imekuwa viongozi wanapita sana, wakipita wakiondoka hali inakuwa ni mbaya sana. Basi nikamwambia na mimi basi kikubwa tushirikiane, naomba ushirikiano wenu ili tuweze kuendeleza harakati katika maeneo haya za dini katika maeneo haya. Naam, alhamdulillah, tukakubaliana, basi majukumu yakaanza. Pamoja nitakuja kueleza changamoto kwa baadaye, lakini nigusie walau kidogo. Baada ya hapo changamoto zile zile zikaendelea za kudhoofisha maendeleo ya dini katika eneo hili kama ilivyokuwa zamani. Unaweza kukuta hapa alfajiri unaswali peke yako. Swali peke yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaswali peke yako. Adhuhuri hapo unaswali peke yako. Labda itokee kuna mpita njia anapita pale, basi akija ndo mnaweza mkawa wawili au watatu. Hiyo hali ikachukua mpaka mwezi wa 12 2018, hiyo kuanzia mwezi wa 9 mpaka 2012. Hapa Ijumaa ndo tuna angalau unapata watu 7, 8. Siku hiyo ukifika 10 unashukuru alhamdulillah, leo nina watu wengi leo. Kwa kweli hilo jambo lilinisumbua kidogo. Nikasema ukisikia mambo yako hivyo ndo hivyo. Mpaka ikafika muda nikajiuliza, hivi kwa nini nikubaliana mimi kuwa imamu, kuja huku afu kuja kuwa imamu kama mambo yenyewe ndo haya. Nikawa nakaa na hali hiyo. Ijumaa wakija nawaambia tufanyeje ili tuwapate watu, harakati ziendelee hapa. Kwa kweli kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 hapakuwa na harakati zaidi ya kujiuliza nini tufanye ili tuweze kuendeleza harakati za Uislamu katika maeneo haya. Lakini baada ya hapo Allah akajalia mwezi wa kwanza 2019 tukakaa tukapata wazo, nikamwambia hii hali sio nzuri, jamaa hazipatikani, lakini pia Ijumaa yenyewe ndio hivyo, nakuta watu 7, 8. Hata harakati zingine hatuwezi kufanya tukiwa katika hali hii. Hata tungekuwa tunapatikana katika swala za jamaa, ingekuwa tunaweza tukafanya jambo, lakini unajikuta uko peke yako au wawili, tena wewe wa pili wenyewe ni mgeni. Ilifika pahala nikitoka labda sasa tuanze kupita nyumba hadi nyumba. Alhamdulillah tukalifanyia kazi hilo wazo, nikaanza mwenyewe Kupita nyumba hadi nyumba, kubisha hodi. Kikuta nyumba hii ni Waislamu, na kaa nao na waeleza umuhimu wa kuwa pamoja, umuhimu wa kuja kuswali jama msikitini kwa wale ambao ni wanaume. Nikaanza kuhamasisha jambo hilo kwa kupita nyumba hadi nyumba, lakini kipindi hicho nina daftari naandika majina. Leo nimepita kaya kadhaa, nimeongea na Waislamu wa kaya hizo, majibu yao leo nijibu ni haya, au majadiliano yao tumejadiliana hivi, nikawa na rekodi hizo zote. Alhamdulillah tufanya ndani ya miezi mitatu tukaona mabadiliko, watu wakaanza kuongezeka, jama ikaanza kupatikana sasa. Na hapo ndipo harakati zikaanza rasmi sasa vilivyo, japo zilianza muda mrefu, lakini 2019 ndio zikaanza vizuri. Ambapo 2019 hiyo Allah kajalia tukafanikiwa kuanza na harakati ya kuiendeleza madrasa yetu. Madrasa yetu hapa iko hapa hapa msikitini, bado hatujajaliwa kujenga madarasa. Bado hatujajaliwa kujenga madarasa, tunasomea hapa hapa msikitini. Kwa hiyo tukaanza darasa la watoto kwanza, ambapo nakumbuka nilianza na watoto 10. Nilianza watoto 10 tukaanza nao. Baada ya kuanza na madrasa ile hapo msikitini, ambapo madrasa yetu inaitwa Madrasatu Nuru Islamia. Madrasatu Nuru Islamia. Hawa watoto baadaye tukafikiria, tukapata wazo tuwaite wazazi. Tukaita wazazi hapa. Nakumbuka siku hiyo pakapikwa hapa chakula, tukafanya kikao na wazazi, nini tufanye, tukaazimia kwamba madrasa hii tuifanye iwe ni ya mfano, pamoja na iko pembezoni mwa mji, lakini tuifanye iwe ya mfano. Na kweli yale maazimio tukayafanyia kazi. Miongoni mwa maazimio ni kwamba tuwalete watoto wetu. Tuwalete watoto wetu madrasa. Na tulivyoazimia hilo, tukasema sasa ili kuwapata kwa urahisi, basi tuanzishe harakati ya kupatikana kwa chakula hapa hapa madrasa, hapa madrasa. Allah akajalia watu wakajitolea vyakula na nini. Lakini jambo la pili tukaazimia kila mtoto siku ya Jumamosi na Jumapili au anakuja na shilingi 500. Au anakuja na shilingi 500 kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo ikawa jambo hilo tumelianza. Allah akajalia, nakumbuka kwa mara ya kwanza mpaka mwenyewe nashangaa siku hiyo Jumamosi na Jumapili nikashangaa na wanafunzi zaidi ya wanafunzi 70. Napata wanafunzi zaidi ya 70 wamejaa hapa msikitini siku hiyo, wanafunzi ni wengi kweli. Nikasema alhamdulillah, hili jambo letu limefanikiwa. Kwa tukawa tunafanya hivyo Jumamosi wanakuja asubuhi saa 2 mpaka saa 10 baada ya swala ya alasiri na waruhusu. Kwa hiyo wakija wakiingia darasani saa 2 kamili, wanasoma mpaka saa 4, wanakunywa uji, kama sio uji wanakunywa chai na ndazi moja moja au mawili mawili, kisha wanapumzika kidogo, alafu wanarudi tena darasani mpaka swala ya dhuhuri. Baada ya swala ya dhuhuri tunawatoa kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha mchana. Wanapata hapa hapa, alafu wanapumzika kidogo, wanaingia saa 7:30 mpaka saa 8 kamili, wanaingia tena darasani mpaka saa 10, ule muda wa swala. Baada ya swala ya alasiri ndipo tunawaruhusu kwa Jumamosi na Jumapili. Ama siku za Jumatatu mpaka Alhamisi wanakuja baada ya swala ya alasiri, bimaana wanakuja swala ya alasiri wanaipatia hapa hapa. Wakimaliza tunaingia darasani mpaka saa 12:30 au saa 12 na waruhusu wanaenda nyumbani. Kwa hiyo wakati tumelifanikisha hilo na wazazi wakapata mwitikio mzuri, mwitikio ukawa ni mzuri, wakaona kumbe mambo yanawezekana, na wakaanza kuja msikitini. Ijumaa watu wakaanza kuongezeka kidogo, na tukawa sasa nguvu inaongezeka. Nguvu ilivyoongezeka, tukasema pamoja na tumeanza na jambo hili, lakini lazima pia liwepo na jambo lingine. Tukafungua tena mlango mwingine wa elimu kwa watu wazima. Tukaanza upande wa kina mama na upande wa kina baba. Upande wa kina mama Allah akajalia ikawa kila siku kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 10, mpaka saa 10, saa 8 mpaka saa 10 kila siku, isipokuwa siku ya Ijumaa. Na kwa upande wa kina baba wao tukawa tunasoma kuanzia baada ya swala ya magharibi mpaka swala ya Isha. Ndio kwa hiyo muda huo. Kwa hiyo asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi naweza nikapata muda kidogo wa kupumzika, lakini Hapo hapo tukaweka ratiba nyingine. Baada ya kuona hili limewezekana la darasa la watoto, kina mama, kina baba, tukaanza na wale watu ambao wanasilimu. Maeneo mengi sana tunajisahau, wale wanaosilimu huwa tunawaacha, hatuwazingatii, kwamba hatuwafundishi ili waifahamu dini yao. Sisi tulichokifanya tukawekea muda wao maalum, tukasema tusiwachanganye na wale ambao ni Waislamu asili. Tukaona wengine huwa wanaweza wakakata tamaa au wengine wasipate muda mzuri zaidi wa kuwa huru kuuliza. Basi tukawekea muda wao. Kwa sababu mtu akija kusilimu tunarekodi majina yake, namba za simu, anakaa wapi. Tukawekea muda kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7. Kwa hiyo mpaka saa 7 mchana wanakuja, wanasoma, wapata muda mzuri wa kuuliza maswali kuhusiana na dini yao hii ya Uislamu ambayo wameingia. Kwa hiyo tukafanikisha katika upande huo, na alhamdulillah mpaka sasa ratiba hiyo bado inaendelea. Kwa hiyo kwa hao ambao wamesilimu ni kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi, isipokuwa Jumamosi na Jumapili ndo hawaji kwa sababu ya watoto wa madrasa wadogo, huwa wana Jumamosi wanakuja asubuhi mpaka adhuhuri. Na hilo linaendelea mpaka hivi sasa, isipokuwa jambo moja tu la kuwapatia chakula kwa sasa tulisimamisha baada ya Ramadhani, tulisimamisha kidogo, tunataka tujipange vizuri zaidi. Tujipange vizuri zaidi ili tuboreshe zaidi katika jambo hilo. Kwa hiyo alhamdulillah kwa upande huo tulifanikiwa, ila ratiba ziko vile vile za madrasa, masomo yote kwa wakubwa na watoto wadogo, ratiba bado zinaendelea mpaka hivi sasa, na harakati hizo tunaendelea nazo mpaka hivi sasa. Kwa wale ambao walisilimu wakifikia kiwango fulani, hatua fulani, ndio sasa tunamhamishia na kumpeleka katika darasa za wale wengine, tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo iko hivyo, lakini harakati zingine ambazo tulizianzisha ni pamoja na kukarabati msikiti wetu. Hili pia tukaona tulifanya kwa sababu msikiti wetu umejengwa muda mrefu, ulikuwa umeshachoka, na hasa baada ya Waislamu kuongezeka katika maeneo haya, kwa sababu Waislamu kwa sasa wanaongezeka kwa kasi katika maeneo yetu ya Uyole huku, hasa Uyole ya Kati. Nafikiri maeneo mengi pamebana sasa, watu wanapata maeneo huku wanajenga na wanakuja sana kujenga huku, kwa hiyo wanazidi kuongezeka. Ikawa msikiti wetu ukawa ni mdogo, tukafikiria tuanze harakati hiyo. Lakini wakati tumelipata wazo hilo, kabla ya kupata kuanza kulifanyia kazi wazo hilo la kutanua msikiti wetu, tukapata changamoto. Changamoto tuliyoipata ni vyoo vyetu vile vya zamani vilikuwa sio hivi vya kisasa, vilikuwa ni vile vya mashimo ya moja kwa moja. Vilikuwa kwa upande wa wanaume viwili na upande wa wanawake viwili. Na lile shimo la choo lilichimbwa, shimo la choo likafunikwa juu, ndo pakapandishwa ukuta sasa. Kwa hiyo hawakupanga mawe kuanzia chini kule mpaka juu, palifunikwa tu hapa juu, pakachimbika pembeni. Sasa ili bimu inataka kuzama ndani sasa. Tukasema kabla ya kuongeza msikiti ndipo sasa tuanze na hili ambayo ni hatari sana, tunaweza tukaja tukapoteza watu hapa. Sasa alhamdulillah tukaanza hizo harakati kidogo kidogo hivyo. Ilikuwa bado kipindi hicho hatuna chanzo chochote cha mapato katika msikiti wetu, na ukilinganisha na waumini wenyewe ndio hivyo wachache. Tukasema sisi kikubwa nia zetu ziwe tufanye hivi kwa ajili ya Allah, Allah mwenyewe atawaleta. Kwa hiyo tukaanzisha, tukachimba shimo la choo lingine, tukaanza harakati hizo. Alhamdulillah ikawa hata wapita njia wakipita wanatuchangia, watu wakija kuswali nawaambia bwana kuna harakati inaendelea. Lakini kingine ambacho tulikifanya ambao kilitusaidia mpaka hivi sasa kinaendelea kutusaidia, wakati tunapita nyumba hadi nyumba tulikuwa tunachukua na namba ya simu ya Waislamu wote. Tulivyochukua namba za simu, wale ambao wapo na simu kubwa wapo katika WhatsApp, tukaandaa grupu maalum la msikiti wetu ambao lipo mpaka hivi sasa. Hilo group tunaita Masjid Abdallah bin Salam Uyole ya Kati. Kwa hiyo waumini wote ambao wana simu kubwa wapo pale, taarifa zote wanazipata pale. Kwa hiyo pakiwa na harakati yoyote hapa tunatuma taarifa pale, inawafikia na wanachangia. Kwa hiyo tukafanikiwa kujenga vyoo vya kisasa, upande wa wanaume milango mitatu na upande wa wanawake milango mitatu. Kwa hiyo milango ipo sita jumla, ambao vyoo vya kisasa na alhamdulillah viko vizuri. Nikisema vya kisasa ni pamoja na namna ya ujengaji tulivyovijenga, lakini na huwa waumini wanaswalia nje, hasa upande wa wanaume. Kwa wanawake alhamdulillah bado panatosheleza. Lakini upande wa wanaume kuna haja tena ya kutanua tena zaidi. Na harakati hizo tulivyozianza mpaka sasa hivi tunaendelea nazo. Baada ya kutanua msikiti wetu tukafikiria sasa tuweze kuboresha na sehemu zingine zaidi. Msikiti wetu tulivyoutanua, na kuna sehemu zingine ambayo tulikuta tayari harakati zimeshafanyika. Wakati mimi nakuja nimekuta harakati zimeshafanyika. Wakati tunaendeleza hizi sasa, tayari kulikuwa na nyumba ya mwalimu na nyumba ya mwalimu ilikuwepo. Tukaona sasa hiyo kwa kuwa ipo hakuna haja ya kuiharakia sana ya kuikarabati, bali tujenge jiko kwa ajili ya mwalimu. Ilikuwa hana jiko, alikuwa anapikia nje. Pakiwa kipindi cha mvua alikuwa anapata shida sana. Kwa hiyo tukafanikiwa kujenga jiko tena 2021. Tukafanikiwa kujenga jiko nzuri ambayo mwalimu anaitumia pale, kwa sababu nyumba ya mwalimu ipo ndani ya fensi ya msikiti. Ipo hapa hapa, tukajenga na jiko alhamdulillah. Tukaona sasa kabla ya kuendeleza harakati zingine, pia kuna jambo muhimu tukalifikiria katika maeneo yetu haya ya Uyole. Kulikuwa ikitokea msiba kwa tunapata shida sana. Nafikiri nitakuonesha pale. Tukajenga sehemu ya kuoshea maiti ama jina lingine maarufu mochwari. Tukajenga sehemu hiyo. Tulikuwa tunapata shida sana. Ikitokea msiba hapa, kama ni maeneo ya hapa, mwili uko maeneo hapa, tunaenda kule kwa Sheikh Mahmud. Tunaenda kuosha Uyole njia panda kule. Tukaoshe kule afu turudi tena tuje tuzike maeneo ya huku. Tukaona hili pia ni mtihani. Na tupo na hospitali ambayo ipo karibu ya Igawilo hapa. Kwa hiyo akifa Muislamu tunapigiwa simu, bwana kuna Muislamu amekufa, njooni mchukueni mkamwandae. Hatuna sehemu ya kumwandaa. Tukafikiria sasa kabla ya vingine tusimamishe vingine, tulifanye hili. Allah akajalia tumefanikisha kujenga kwa hatua ya awali ambayo tumeanza kuitumia, lakini bado tunaendelea kuboresha zaidi sehemu ile. Kwa hiyo na hilo alhamdulillah tumefanikisha. Wakati nyingine baada ya hapo sasa tukasema sasa turudie msikiti wetu. Tumeshautanua, umekuwa ni mpana, lakini bado unaonekana ni wa kizamani. Ni wa kizamani kwamba huu msikiti umejengwa muda mrefu, umeshachoka. Ndipo tukaanza sasa kupiga plasta kote nje. Piga plasta kote nje, na alhamdulillah Allah akajalia tukafanikisha hilo. Na ndani tukapiga rangi, Allah akafanikisha hilo tukamaliza. Ama kwa nje tulivyopiga plasta tukaacha kwanza mpaka juzi mwezi wa 7 tarehe 21 Allah akajalia tukaanza harakati sasa kupiga rangi, ambapo mpaka sasa hivi tunavyoona msikiti wetu umeanza kupendeza. Umepiga rangi kwa nje, lakini pia Allah amejalia tumepata busati kwa upande wa wanaume, upande wa wanawake bado. Upande wa wanawake bado, na tumepata busati jipya upande wa wanaume na limekaa vizuri. Kwa hiyo busati tumelipata pamoja na harakati ya kupiga rangi nje kote. Lakini pia upande wa kina mama dari ilikuwa hatujapiga ceiling board, alhamdulillah tumeweza kufanikisha kupata gypsum board zile tumeziweka, pamekaa vizuri. Kwa hiyo alhamdulillah hizi harakati bado zinaendelea na tunaendelea nazo. Ni sisi wenyewe ndipo tunaendelea na hizi harakati ambazo tuko mpaka hivi sasa. Lakini kubwa zaidi harakati hizi tumeanza sisi wenyewe, kwa sababu katika vikao vyetu tukikaa huwa tunaambizana kwamba hakuna mtu atakayekuja kutoka mbali aje atufanyie maendeleo ya msikiti wetu, bali ni sisi wenyewe. Lakini pamoja na hivyo Allah huwa anajalia kwamba tukianzisha wenyewe wanapatikana wadau wanatusapoti. Mfano kwenye busati patikana mdau ametusapoti. Alivyoona tumeanza kupiga rangi akasema, mbona busati limechoka, lao tulikuwa tumeweka lugha maarufu nasema kachumbari, pale jekundu, pale jeusi, pale hivi vipande vipande. Upande wa kina mama kule alhamdulillah shekhe wetu shekhe wa mkoa Alhaji Shekhe Msafiri Njalambaha alitupatia vipisi viwili. Kwa vikaenea vizuri, yani ilikuwa ni makubwa ni marefu, kwa tulivyoweka yakaenea vizuri. Kule ilikuwa angalau, ila kwa upande wa wanaume huku palikuwa panatisha kidogo. Kwa hiyo huyu mdau alivyoona harakati tunaendelea nazo akatusupport hili. Kwa hiyo alhamdulillah mpaka sasa bado tunaendelea na harakati zetu za kuboresha msikiti wetu ili uonekane na wenyewe ni msikiti ambao watu wapo na harakati zinafanyika. Na iko hivyo na kwa ufupi, lakini nimalizie kuhusiana na harakati kingine tukafikiria hatuna chanzo maalum cha mapato, tutafanya nini?
Tukasema basi tujenge frame za maduka. Kwa hiyo alhamdulillah mpaka sasa tumefanikiwa kujenga frame 3 za maduka. Na tayari zote zimepata watu, na hichi ndicho chanzo chetu cha mapato namba 2 baada ya namba 1 sadaka za Ijumaa, ndio chanzo cha mapato, lakini chanzo kingine cha pili ni hizi frame zetu. Alhamdulillah, Allah amejalia tumefanikisha kupata hizi frame 3 za maduka na ndiyo chanzo chetu cha mapato, japo bado haitoshelezi kulingana na mahitaji ya msikiti wetu, lakini tunashukuru hii inakuwa ni sababu ya kupata mahitaji ambayo tunayahitajia katika maendeleo ya msikiti wetu. Naam.
Naam, mtazamaji wa Mahasin TV pamoja na Khery Online TV, huyo ni imamu na shekhe wa kata wa eneo hili la Uyole ya Kati, na amejieleza kwa ufasaha, maana ameanza kutoa historia, na katika historia yake ameeleza kila kitu ambacho harakati zimeendelea au zilikuwa zikifanyika katika msikiti huu. Bila shaka umefahamu na umesikia kwamba nini kinafanyika katika maeneo haya ya pembezoni mwa mji wa jiji la Mbeya. Kumbe ni harakati kubwa zinafanyika na wameamua kujibeba wao kama wao. Sasa nina maswali kadhaa hapa nitajaribu kumuuliza na atajibu kwa kifupi sana. Swali la kwanza, Imamu, umesema msikiti awali kabisa ulijengwa na Dhi Nurain. Je, msikiti huu mpaka sasa unaendelea kudhaminiwa na Dhi Nurain au Dhi Nurain waliujenga msikiti huu na wakautoa wakfu kwamba waumini wa maeneo haya waendelee na ibada zao hapa na wao hawatujihusisha tena na chochote? Kwa kifupi.
Naam, shukrani sana, swali zuri. Dhinurain walivyojenga huu msikiti mwanzo, nafikiri kwa haraka haraka walikuwa wanaisimamia hii misikiti kwa kuwaleta maimamu na kuwalipa, lakini baada ya muda kidogo inasemekana taasisi ilidorora kidogo ikapata changamoto. Sasa baada ya hapo wakaamua wenyewe Dhinurain kuwakabidhi Waislamu wa maeneo husika kwamba waendeleze harakati. Pamoja na mawasiliano bado tunao, lakini harakati zote wameachia Waislamu wa maeneo husika. Kwa mfano kama sisi hapa, Waislamu hapa ndio wanaohusika kwa harakati zote, pamoja mawasiliano tunayo. Naam.
Naam, shukrani sana msikilizaji, mtazamaji, kama ulivyosikia majibu mazuri kabisa kutoka kwa shekhe wetu, lakini pia tumuulize swali lingine kwamba je, msikiti huu ukiacha ule ufadhili wa kwenu nyinyi, una mtu maalum ambaye anafadhili hapa, anatoa labda kiwango fulani cha pesa ama kwa ufadhili wa aina yoyote ule katika msikiti wetu?
Shukran sana. Katika msikiti wetu hakuna mfadhili yeyote ambaye au mfadhili maalum ambaye unasema labda tuna mtu fulani huwa anatuletea kiasi fulani kwa ajili ya harakati za msikiti wetu, hakuna. Isipokuwa ni sisi wenyewe waumini wa maeneo haya na sadaka zetu zile, ndipo tunaendeleza harakati za msikiti wetu na Uislamu kwa ujumla katika maeneo haya.
Shukrani sana kwa majibu hayo. Je, Uyole ya Kati ina misikiti mingapi ukiwa kama shekhe wa kata wa eneo hili la Uyole ya Kati?
Naam, shukran. Eneo la Uyole ya Kati kuna misikiti miwili. Msikiti wa kwanza ni huu hapa, lakini mwingine ni wa kilimo pale, karibu na chuo cha kilimo pale. Na ule upo ndani ya chuo. Msikiti ule nilikuwa ni kwa ajili ya wanachuo na watu wafanyakazi wa chuo na Waislamu wa maeneo ya jirani pale. Kwa hiyo misikiti ipo miwili tu katika eneo hili la Uyole ya Kati. Ama kata ya Uyole kwa ujumla ina misikiti miwili. Naam.
Asante, asante, nashukuru sana kwa majibu hayo. Swali lingine ni kwamba je, kwa sasa katika msikiti huu kitu gani kikubwa zaidi mnachokihitajia katika kuendeleza harakati ili hata mtazamaji wetu anayetutazama hivi sasa aweze kuona kwamba kumbe kuna haja ya kuleta chochote au kuja kusaidia chochote, lakini itakuwa vyema aweze kusikia kwamba Uyole ya Kati pamoja na hizi harakati zote ambazo mmejishika, mmejibeba hicho cho kidogo, lakini bado kuna harakati kubwa mnataka kuifanya, lakini nguvu kidogo inapungua. Je, ni harakati gani?
Naam, shukrani sana. Katika msikiti wetu kitu ambacho tunakipigania tukipate kwa sasa, ambacho kila tukitaka kukifanikisha tunashindwa kutokana na ule uchache wetu, kutokana na nguvu yetu bado kuwa ni ndogo, ni swala la kisima. Tunahitaji sana kuwa na kisima katika msikiti wetu. Kwa nini tunataka tupate kisima katika msikiti wetu?
Ni kwa sababu tunapata changamoto sana ya maji. Maji kama tunavyofahamu maeneo mengi katika mji wetu huu, alhamdulillah serikali imejitahidi kuweka huduma ya maji kuwa ni nzuri, lakini kulingana na mahitaji yetu ya msikitini tunahitaji maji zaidi tena mengi. Sasa hapa huwa kwa wiki yanatoka siku mbili tu, yanatoka siku mbili kwa wiki yanatoka siku mbili, siku ya Jumapili na Jumatano. Na sisi tunaofahamu Waislamu tunahitajia kila siku maji. Swala zote hizi tunahitajia maji. Kwa hiyo tunahitaji sana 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 tuweze kupata walau kisima ambacho kitatusaidia katika harakati zetu za hapa msikitini. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba tunahitaji sana na maji huwa hayapatikani. Kuna muda maji hakuna, unaenda kuhangaika kununua. Lakini katika hilo hilo swala la maji kuna muda bili huwa inakuja kubwa. Pamoja na yanatoka siku mbili, sijajua maeneo mengine, ila hapa sisi tuletoa taarifa kwamba maji katika maeneo ya misikiti, si makanisa na nini, tumeingizwa kana kwamba ni tunafanya, yani tumeingizwa katika watu wakubwa Kwa hata zile bili ya maji tofauti na majumbani mwetu.
Watumiaji wakubwa, matumizi makubwa,
Kwa hiyo misikiti nafikiri uniti moja ni 2000, uniti moja ni 2100 kama na 50 hivi. Uniti moja tofauti na majumbani nafikiri ni 1500 na kitu au na 700, sina uhakika. Kwa sisi tumepandishiwa kidogo. Pamoja na kutoka siku hizo mbili, bili huwa inakuja kubwa. Mtu anaweza akashangaa bili inakujaje kubwa? Kwanza kulikuwa na changamoto moja. Moja hiyo kwamba tumepandishiwa unit zile bei yake. Lakini pili, palikuwa na changamoto, unaweza ukajisahau pale koki pale ukaacha wazi, ule upepo ukitoka miti inazunguka.
inazunguka inasoma.
Inasoma. Hilo lilitusumbua, tukabidi tuende idara ya maji. Alhamdulillah sasa hiyo wamerekebisha, liko vizuri. Liko vizuri. Kwa hiyo pamoja na changamoto hizo ndogo ndogo, lakini tunahitajia sana tupate kisima katika maeneo yetu haya. Lakini pili, tunahitajia pia tupate jengo la darasa, madrasa. Madrasa. Tunahitajia tupate madrasa na nataka tujenge madarasa mawili. Tuna eneo ambayo upande wa nyuma huku tunaweza tukajenga madarasa mawili na ofisi moja ya imamu. Kwa hiyo kama wadau watapatikana itakuwa ni kheri watusapoti katika mambo hayo makubwa mawili. Japo yapo mambo mengi, ila kwa sasa tulioyapa kipaumbele ni hayo mambo mawili. Naam.
Naam, tunakwenda mwishoni mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, na bila shaka tumefahamu vitu vingi kupitia shekhe wetu Sheikh Zubeir. Kuhusiana na swala zima la kisima, je, katika maeneo haya kuna mkondo wa maji kwamba mdau anaweza akaja akasema mimi nitachimba kisima hapa na pakawa hapana mushkili wowote wa visima? Manake sasa hivi kama unavyofahamu Sheikh Zubeir, visima sasa hivi havichimbi vile vya kizamani vile vikubwa. Sasa hivi vinachimba vile visima vya kutumia mashine vinatoboa kutoboa mwamba. Je, katika mazingira haya labda kunaweza kuwa hakuna changamoto hiyo, lakini pia umeshawahi kusikia lolote kuhusiana na visima hivi vya kutoboa katika maeneo ya jirani hapa kwamba pana uwezekano huo?
Naam, shukrani sana. Ni swali zuri na kweli tumefuatilia kwanza kabla ya kuanza kulifikiria jambo hilo. Tulivyoanza tu kufikiria jambo hilo, tukaanza kufuatilia masala ya kisima. Kwanza tulianza kufuatilia serikali wanasemaje ikiwa sisi tunataka tuweze kuchimba kisima katika msikiti wetu. Tukaenda idara ya maji wakatupa utaratibu, na nakumbuka data zote tumezipeleka na ilibaki tu waje watupimie hapa. Na kibali wakasema muda wote tukihitaji watatupatia, wametupa utaratibu kila kitu. Na baada ya hapo tukasema tupambane wenyewe, tukashindwa. Lakini tukapata bwana mmoja akasema kule mmeshaongea vizuri na watu wa idara ya maji, ndio wamewaruhusu ndio, lakini wakisema tukiwa tayari tuende watupe kibali na mambo yaendelee. Na sisi tukaamua sasa kufikia kutafuta wataalamu wa kupima kwamba eneo hili na maji, kuna mkondo wa maji au la. Alhamdulillah, mtaalamu akaja akapima akasema maji yapo, kuna mkondo wa maji katika maeneo yetu hapa. Na hili kweli tumethibitisha hata sisi wenyewe, kuna sheli jirani hapo wamechimba kisima. Wamechimba kisima, maji yametoka. Lakini sio hivyo tu, kuna jirani pia hapo amechimba, maji yametoka. Kwa hiyo yanatoka vizuri, wala hakuna shida yoyote, mkondo wa maji upo. Naam.
Naam, mtazamaji wa Mahasin TV na Khery Online TV, Tunakwenda sasa mwisho kabisa kwamba Sheikh Zuberi anawaambia nini waumini wa maeneo haya na waumini wa nje ya maeneo haya, lakini pia anawaambia nini wafadhili wahisani ambao kwa huruma yao pengine wameshapeleka misaada tofauti tofauti huko, basi na eneo hili pia anawaambia nini wafadhili hawa wahisani hawa kwa ajili ya kuja kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya akhira yao. Sheikh Zuberi, karibu utumalizie inshallah.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza yeyote ambaye atakayeona jambo hili ambalo tumelifanya leo ama interview hii ambayo tumeifanya leo, tumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri, lakini aone kwamba hizi ndizo harakati zetu ambazo tunazifanya katika maeneo yetu haya ya Uyole huku. Kabla ya kusema nawaambia nini, awali ilikuwa inafahamika kwamba misikiti ya pembezoni huku ilikuwa inaonekana hakuna kinachofanyika. Hakuna kinachofanyika. Na kwa ukitaja Mbeya, hasa hapa Mbeya jiji, basi unataja misikiti mingapi tu, mitatu minne ya pale katikati, labda msikiti mkuu pale, ukienda pale makao makuu ya Dhinureni pale Isanga pale, kwa Sheikh Abdallah Yondo pale, Sheikh wa wilaya pale Foresti, labda kwa Sheikh Pembe labda au Soweto pale, ilikuwa nasikika hiyo. Pana watu, yawezekana kuna watu ambao bado hawajui kwamba hata hii misikiti ambayo ipo pembezoni kwamba kuna harakati ambazo zinaendelea. Kwa hiyo wakiona hii interview waone kwamba na huku harakati zinaendelea. Kwa hiyo pamoja na hivyo huku harakati zinaendelea, waje na wakaribisha, waje waone, waje wajifunze pia. Sisi tumejifunza kutoka kwao, lakini pia na wao wanaweza wakaja wakajifunza katika maeneo yetu haya. Kwa nini? Kwa sababu wengi walikuwa wakiamini huku hakuna harakati yote ambayo inaendelea, lakini harakati inaendelea. Kwa hiyo mimi ni waambie Waislamu wa maeneo haya, kwanza tuendelee kushikamana kama ambavyo tumeshikamana, tuweze kuendeleza harakati hizi. Tuna malengo ambayo tumejiwekea ya muda mfupi na ya muda mrefu ambayo tumejiwekea. Ili tuyatimize hayo malengo lazima tuweze kushikamana kweli kweli. Lakini kwa wale ambao wapo nje ya maeneo ya Uyole, nawaambia, nawakaribisha sana, karibisha sana waje watutembelee, waje waone harakati ambazo tunazifanya. Kama kuna jambo la kutushauri, waje watushauri ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kama kuna jambo ambalo tumeshindwa kulifanya vizuri, waturekebishe ili tuweze kufikia pazuri zaidi. Lakini pia mdau yeyote au kama Muislamu yeyote anajua ana uwezo, anaweza akatusapoti katika haya mambo tunayahitaji, basi tunamkaribisha. Hasa tunahitaji kisima, tunahitaji tujenge madrasa na harakati zingine pia. Tunawakaribisha sana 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 katika harakati za Uislamu katika maeneo haya. Lakini kubwa zaidi, pamoja na hivyo, katika maeneo yetu haya bado kuna fursa ya kupata maeneo ya kujenga misikiti. Nafikiri uliniuliza kuna misikiti mingapi katika maeneo yetu haya. Kuna misikiti miwili tu. Lakini huku kote ukienda maeneo ya Igawilo, ukienda maeneo ya Zongwi huku Simantanji, Iwalanje kule, hatuna msikiti kule. Na viwanja bado vipo, changamoto kubwa ni pesa. Kwa hiyo yeyote atakayesikia haya tunamkaribisha, au kama na wadau basi atuletee, tununue hata maeneo kwa ajili ya misikiti. Kwa sasa hata kama tukishindwa kujenga, basi watakao kuja baadaye wataijenga hiyo misikiti na wataendeleza harakati katika maeneo yetu haya. Naam, shukrani sana. Lakini pia nashukuru sana, ninapenda kuwashukuru Dhinurain mkoa wa Mbeya, ikiwemo mwenyekiti wetu Sheikh Duru Muhammad Isa, Allah amuhifadhi, lakini pamoja na kiongozi wake mwenza Sheikh Dr. Sheikh Ibrahim Umar Bombo. Tunashirikiana vizuri katika harakati zetu za hapa msikitini. Wamekuwa ni mstari wa mbele katika kutusapoti, kutushauri, lakini na kutupongeza pia pale tunapopatia, na tunaenda nao vizuri. Alhamdulillah, Allah walipe kheri. Kwa hiyo napeleka sana shukrani zangu kwao na niwaombe, mimi ni kijana wao, wameniamini katika msikiti huu. Kama ambavyo mengine tumeweza kufanya, na mimi na mengine zetu tunaweza tukafanya. Kwa mimi bado nawahitaji sana katika harakati zetu. Kwa hiyo nawaambia viongozi wangu bado nawahitaji sana, watuletee wadau ili tuendeleze harakati zetu katika msikiti huu na Uislamu kwa ujumla katika maeneo haya. Shukran sana. Jazakumullahu khair.
Naam, kama mlivyomsikia Sheikh Zubeiri amesisitiza, ameomba, amepiga magoti kwamba wadau, wafadhili, wahisani, njooni sasa Uyole ya Kati kwa ajili ya kuupushi. Wao wameanza, basi na nyinyi mje mmalize. Hitaji lao kubwa, wanahitaji kisima kwa ajili ya maji, na kweli maeneo haya maji yanasumbua, lakini pia wanahitajia jengo la vyumba hata viwili basi kwa ajili ya watoto wetu kusoma. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Uyole ya Kati kwa Sheikh Zubeiri hapa, naitwa Kheir Hassan Katanga wa Mahasin TV na Khery Online TV. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Swaleh Mohamed, ni muumini wa msikiti wa Abdallah bin Salam ambao unapatikana Uyole ya Kati hapa Mbeya. Kwa sasa tunaendelea na harakati za kuuisha msikiti wetu hapa Uyole ya Kati. Kwa sasa tunaendelea kukarabati msikiti wetu, tumepaka rangi kama mnavyoona, na sasa tunaendelea kupaka rangi milango na madirisha, na pia kuna harakati za ndani tumeshamaliza, tumepiga dari ndani. Pia mimi pia ni fundi ambaye napatikana katika msikiti huu, ni muumini wa hapa hapa msikitini. Hivyo basi tunawaomba waumini, wadau watakao uwiwa kuona harakati ambazo zinazoendelea hapa msikitini, basi watushike mkono tuweze kufanikisha. Japokuwa tuna msikiti umependeza, lakini bado kuna changamoto ambazo zinapatikana hapa. Tumepeleza rangi, kuna marumaru pia zinahitajika. Mdau yeyote atakayewiwa kwa ajili ya Allah atoe kwa ajili ya sadaka yake, na inshallah msikiti utaweza kuzidi kupendeza, na tunawakaribisheni sana wadau wote kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.